Unataka kuniambia mama yule amebakwa kweli?
Sasa mwanangu, hilo jambo sio la kusema, sio la ukweli. Jambo la kubakwa mtu aweze kakudanganyia. Mpaka hivi ninavyoongea yupo hospitali.
Alofanya hilo tukio ni nani?
Mimi namjua wapi mwanangu? Labda tukienda kwa hospitali tumuulize mwenyewe huyo Mariamu. Ndio atasema kama anamjua, lakini naambiwa kikundi kizima watoto wa hapa hapa mtaani wahuni ndio waliombaka. Na mimi nimemkataza mwanao, lakini hakunisikia. Jamani, mtoto yule kanishinda. Anang'ang'ania kwa majirani, yeye majirani ndo anawajua sana kuliko mimi.
Sasa mama, ilikuwaje ukamwacha anaondoka hivi hivi?
Ina maana mwanangu ningekimbizana naye, mimi naweza kukimbia tena wakati huu niliokuwa nao?
Mama, mimi nakwambia kabisa, nikija kumgundua alofanya ile tukio, mimi nitadili naye. Nitaua, nadili na mmoja baada ya mmoja, na hii itakuwa ni fundisho. Mimi nitakuwa nimeufundisha huu mtaa kwa kila kitu kinachotokea. Mimi nitafundisha na itakuwa fundisho kwao.
Mimi nakusapoti. Kama ni vibaya kufanya, wao ndo wameanza kufanya vibaya. Vipimo vitaonyesha na tutafikishana popote. Kuua, hilo neno la kuua usiue, ila wafanye kama inavyotakiwa ili wakome.
Basi mimi nafikiri jiandae tuondoke hospitali.
Sawa mwanangu. Yaani mimi ningekuwa na nguvu sema mbona ndio hivyo.
Itajulikana. Itajulikana huko huko mimi nitamjua, nitadili na kila mtu.
Haya mwanangu.
Sasa hiyo sijui watoto wanaitwa kina Muhaya, sijui kina nani hapa, sijui kina Madenge, mimi nadili na kila mtu naishi naye.
Wewe hivyo hivyo, kama kufungwa tutafungwa.